Ni shughuli ya kuhamisha makaburi ya waumini wa dini ya Kiislamu takriban 1,500 kutoka mtaa wa Sokoni Mkuyuni kwenda Nyashana kata ya Isamilo jijini Mwanza ili kupisha ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha tano kinachoanzia Mwanza hadi Isaka mkoani Shinyanga.
Sina malalamiko yote. Kwa hiyo mimi hata nikimkosa siwezi kulalamika, kwa sababu hata yule aliyomchukua kwenda kumstiri na yeye vile vile naye anatakiwa kumstiri.
Hadi kufikia leo saa 6 mchana, mabaki ya miili 198 kati ya 1,500 inayodhaniwa kuwepo katika eneo hili ilikuwa imefukuliwa na kupelekwa Nyashana jijini hapa.
Naitwa Salima Hamisi Selemani. Hapa na watu wangu wawili ambaye ni baba yangu mzazi na bibi yangu mzaa baba.
Sasa unalionaje?
Zoezi mimi naona linaendelea vizuri. Linaendelea vizuri japo mimi sijapata wa kwangu, lakini zoezi linaendelea vizuri. Baba yangu mimi amefariki 88. Si ndivyo? Kipindi anazikwa mimi niko mdogo. Si ndivyo? Na sasa hivi sijajua kama ndio nitampata atakuwa ni yeye au la, kwa sababu hiyo sehemu sio kama amezikwa peke yake. Si ndivyo? 88 mpaka leo ni muda mrefu. Kwa maana tayari wameshakuja hapo hata wanne watano. Si ndivyo? Kwa hiyo ndio mimi utata wangu, yani kigumizi kinakuja pale, je, nitakapoonyesha kwamba ni hapa atakuwa ni yeye au la?
Hatua hii inakuja ili kupisha ujenzi wa mradi wa reli hiyo yenye urefu wa kilomita 341 ambayo ujenzi wake unagharimu zaidi ya shilingi trilioni 3.12, huku kukamilika kwake kukitarajiwa kupunguza muda wa safari kutoka Mwanza kwenda jijini Dar es Salaam hadi saa 8 kutoka saa 18 za sasa.
Pandisha aliyezikwa hapa ni mdogo wangu, amefariki mwaka 2018, amezikwa muda huo, lakini pia kuna changamoto ambazo zipo. Zoezi linaenda vizuri, na changamoto zilizopo hapa unakuta hapa ndo ulipomzika ndugu yako, lakini pia na mwingine anasema pia amezika hapo hapo ndugu yake. Changamoto ndio hiyo.
Kwa kweli mimi ninavyoona zoezi wanajitahidi, wanajitahidi kwa kweli. Naona wanaendelea vizuri na wako imara kwa kweli, labda Mungu akisaidia, labda wanaweza wakatusaidia wakawatoa ndugu zetu, wazazi wetu, wadogo zetu, mabibi zetu. Ninavyoona mimi naona wako kwa kweli wako vizuri. Siwezi nikasema uongo. Kwa maana kama kila siku anaingia na kazi ndio anaoifanya hiyo, kwa kweli sioni ugumu wowote. Naona wako vizuri tu.
Kwa majina naitwa Ismaili Deodatus Gelazi. Ni mwenyeji wa Mkuyuni na hapa alipozikwa ni mama yangu mzazi. Zoezi hili limeanza la kuchimba kabisa, limeanza juzi. Juzi wamechimba eneo la chini kwenye utepe pale. Hapa sisi tumeitwa tena, sisi ni eneo la pili. Nadhani litaendelea kutokana na ile hali ya hewa ya mvua na pia na ule muda ambao, kwa sababu kuna makaburi mengine yamejengelewa, kwa hiyo inatia ugumu sana kwa wale wachimbaji. Kuna wengine ambao tumezika katika ile suna za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam za kutojengelea kaburi. Alhamdulillah, hizi zinafanya ili zoezi liende kiuharaka zaidi.
Lakini je, ni yapi malengo ya kutekeleza shughuli hii? Mhandisi msimamizi wa mradi wa ujenzi wa SGR Mwanza Isaka kutoka shirika la reli la Tanzania, Blasius Mwita, anasema.
Zoezi linaloendelea kwa sasa ni kuondoa vikwazo ili kuweza kumkabidhi mkandarasi eneo kwa ajili ya kufanya kazi. Ni mwendelezo. Tulianza zoezi hili toka mwaka jana mwezi wa 5, tukianza na kupokea eneo ambalo limesanifiwa. Wanaenda kwenye eneo, wanahakiki wale wenye eneo, mali, yani maendelezo, nyumba pamoja na kama wanamiliki ardhi. Lakini tunatambua pia vikwazo vilivyopo. Mojawapo ya vikwazo ni makaburi. Kwa hiyo tunafanya kwanza uthamini wa mali zilizopo ikiwa ni ardhi pamoja na maendelezo, lakini baadaye kutambua yale makaburi yaliyopo. Kwa mwendelezo huo ndo tumefika hapa eneo la mtaa wa Sokoni Mwanza. Tulifanya uthamini na tayari wananchi walishalipwa maendelezo kwa maana ya nyumba pamoja na ardhi. Tulitambua pia makaburi yaliyopo. Kuhamisha makaburi huwa kuna taratibu zake. Kisheria, anayehamisha makaburi ni Wizara ya Afya kupitia wataalamu. Kwa baada ya kuwa tumetambua makaburi yaliyopo kwa juu, Tuliandika barua kwa halmashauri ya wilaya ya Nyamagana kuwaomba kwamba eneo la mtaa wa Sokoni kuna makaburi yanatakiwa yahamishwe. Kwa sisi kama TRC wajibu wetu ni kutoa ile support. Sisi ndio tunaotoa zile gharama za uhamishaji wa makaburi, lakini anayehamisha makaburi ni Wizara ya Afya kupitia wataalamu wa afya waliopo katika eneo husika, na kwa eneo hili ni halmashauri ya wilaya ya Nyamagana. Yaani yale mabaki yanayo, ile miili tunayochimbua hapa tunaenda kuzika, na miili hiyo inaenda kuzikwa eneo la Nyashana ambalo ndiko wanakozika jiji. Lakini eneo lile limetengwa, kuna makaburi ya Wakristo na makaburi ya Waislamu. Kwa kuwa wenzetu wanaolala hapa ni Waislamu, eneo lililotolewa pia kule ni eneo maalum kwa ajili ya Waislamu. Kwa utaratibu wa kuhamisha makaburi kama nilivyoeleza huko hivi, kwanza tunatambua lile kaburi, wanachimbua, yule ndugu anaitwa kuja kuhakiki baada ya kuwa ameonyesha kwamba ndugu yake analala hapa. Baada ya kuwatambua yale makaburi, kwa sababu shughuli zote za kuhamisha makaburi zinafanyika na serikali, mwananchi hahusiki, yeye ni kushuhudia. Baada ya hapo kuwa kaburi limetambulika, ndipo tunafanya utaratibu sasa wa kuandaa kifuta machozi. Tunaomba pia hapa nieleweke. Kwenye makaburi hatulipi fidia, tunalipa kitu kinaitwa kifuta machozi. Ni kama kutoa rambirambi fulani, kwa sababu ni kama tunaamsha hisia mpya wakati tunaondoa makaburi. Kwa hiyo tunatoa kitu kinaitwa kifuta machozi kwa ndugu wa marehemu. Kwa hiyo ndugu wa marehemu atamteua mtu mmoja kati ya wanandugu ambaye ndiye atakayekuwa msimamizi wa kupewa kile kifuta machozi ambacho kitapelekwa kwa ndugu. Baada ya kulitambua kaburi sasa na ndugu wa marehemu kulitambua, jina lake na taarifa kamili zinachukuliwa. Tunaandaa vitabu kwa ajili ya kuomba fidia kifuta machozi kutoka wizarani kwa muda. Baada ya kuwa tumeandaa kitabu, taarifa zote zile zinahakikiwa na wanandugu, ana kitabu kile atasaini mtendaji wa kata kama shahidi wa kata, baadaye atasaini kiongozi wa wilaya, bwana bibi afya au bwana afya au mtaalamu wa afya ambaye ameteuliwa na wilaya. Baadaye kitabu kile kitaenda mpaka kwa mkuu wa wilaya, naye atasaini. Hiyo yote ni kuthibitisha kwamba kweli miili ile au mabaki yale yalipatikana na tayari kwa ajili ya kuandaa kifuta machozi. Kwa mthamini mkuu wa serikali atakuwa mtu wa mwisho kuweka saini kuthibitisha kwamba kweli zoezi hilo limefanyika kihalali. Kifuta machozi kwa kaburi la kawaida ni shilingi 300,000. Ndiyo thamani baada ya kuwa serikali imejiridhisha na nimesema zoezi hili linafanyika kisheria. Kwa thamani ya kaburi moja, sio thamani ya search, kile kifuta machozi ni shilingi 300,000. Lakini wathamini huwa wanaona kuna makaburi mengine ambayo yamejengewa. Kuna makaburi yamewekewa marumaru, yamewekewa matofali au limefanyiwa utaratibu wowote ule. Wathamini wao wanaangalia na kuongeza gharama zile, kurudisha gharama zile za ujenzi, kwa sababu eneo lile linakuwa linabomolewa. Kwa hiyo kule tunakoenda kuzika tunarejesha kama tulivyolikuta kaburi.
Mimi kwa majina naitwa Sofia Kiluvya, ni afisa afya wa halmashauri ya jiji la Mwanza, na inakadiriwa kutokana na uhakiki ambao ulifanywa na wenzetu kwa kushirikisha ofisi ya wataalamu wa ofisi ya kata pamoja na wenye viti wa mitaa, inakadiriwa hapa chini kuna ndugu zetu takribani 1,500 wamelala. Kwa hiyo jukumu letu sisi maafisa afya ni kusimamia kuhakikisha taratibu zote za kiafya zinazingatiwa, ikiwemo kuwakinga watu wanaofanya kazi ya kufukua makaburi haya. Lakini pia jukumu letu lingine ni kuhakiki na kuhakikisha kweli kwenye lile kaburi ambalo tumeambiwa kuna mtu alilala kweli yupo. Kwa hiyo vibarua wanaochimbua wakifika mahali wamekutana na mabaki au mwili wa marehemu, basi wanatuita sisi watu wa afya, tunahakiki kwamba kweli tumekuta mabaki ya mtu, tunatoa, tunahifadhi vizuri. Nyinyi wenyewe mmeshuhudia kuna majeneza mmeona, tuna sanda, lakini pia tuna mifuko maalum ya kukinga. Kwa hiyo kwa kifupi, tunahakikisha mabaki ya ndugu zetu hawa wanapewa heshima zote kama marehemu.
Hakuna anayelipwa kwa kufiwa. Yaani hicho kifuta jasho cha 300,000 kinachotolewa halipwi aliyefiwa. Hata siku moja pesa haiwezi ikawa ina thamani wa mwili wa mwanadamu. Hata kama angepewa milioni 800 hailingani thamani na baba yako, mama yako, kaka yako ambaye amezikwa pale. Isipokuwa Kile kidogo kinachopatikana pale kinaweza kikasaidia. Kuna mtu katoka Dar es Salaam, kuna mtu ametoka Dar es Salaam amekuja mpaka Mwanza kwa ajili ya kushuhudia, basi inaweza ikamsaidia kinauli cha kurudi au njia nyingine. Kwa kwanza kidini si kosa kuchukua kile, lakini pia tusihesabu kuwa ni mradi. Yaani si tuliyefiwa tusihesabu kuwa tunakwenda kutengeneza biashara. Hapana, tuhesabu kuwa kitendo cha kuchukua mwili vizuri, kuhifadhi vizuri, iwe inatosha kwamba ndugu yetu amezikwa kisahihi. Kwa ninatoa wito wale ambao bado hawajaja waje wabaini sehemu ambako wamezikwa ndugu zao, na kama itatokea changamoto ya kidini, hebu watuone, sisi tuko hapa kwa ajili yao kuwaelekeza. Kwa tuna
Mimi naitwa Mgongo Kaitira na hii ni Mwananchi Digital.